Ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati umekuwa na ujirani mkubwa sana na watu wa Asia. Wanahistoria wanadai kuwa ndugu zetu hawa walishafika pwani ya Afrika Mashariki kabla hata ya kuzaliwa Yesu Kristo. Huku baadhi ya watu wakidai kuwa unaposema Utanzania wa sasa, Wahindi na Waarabu wana Utanzania wa muda mrefu sana kuliko hata Wangoni waliofika katika ukanda huu karne ya 17 na ya 18. Ndugu hao waliweza kuchangamana na kuzaliana na watu wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa miaka mingi. Ndiyo kusema wapo ndugu zetu kadhaa ukiwaona leo hii ni weusi, lakini wana damu za Uhindi na Uarabu.
लगता है डर तेरा मेरा प्यार अमर, फिर क्यों मुझको लगता है डर, मेरे जीवन साथी बता, क्यों दिल धड़के रह रह कर।
Binafsi na rafiki zangu wawili, mmoja anaitwa Rachel Mariam. Huyu ni Mnyamwezi, ukimwona ni mweusi sana, lakini anayo damu ya Uarabu. Pia ninaye rafiki yangu mwingine anaitwa Ashura Mpili, na yeye ana asili ya Uarabuni, huku wazazi wake wakizaliwa huko Kilindoni, Mafia. Kwa sasa unapowatazama ndugu hawa unaweza usione asili ya Uarabu au ya Uhindi ninayoizungumzia, lakini kwa mbali unaweza kuona kuwa nywele zao ni tofauti na zetu. Jambo hili linaonyesha kuwa Waarabu na Wahindi ni sehemu ya watu wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa muda mrefu, na kwa hoja hiyo utamaduni wao umeingia katika maisha yetu tangu kitambo.
फिर क्यों मुझको लगता है डर तेरा।
Nakumbuka nikiwa mdogo wazazi wangu walikuwa wakinunulia fulana zenye picha za waigizaji kama vile Amitabh Bachchan na hata mwanamuziki Lata Mangeshkar.
हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, हम अकेले।
Utamaduni na sanaa za jamii fulani zina mambo mengi ikiwemo muziki na hata filamu. Ndiyo maana hata sasa unaweza kusikia muziki wa Kihindi ikiimbwa na kuchezwa katika pwani ya Afrika Mashariki na maeneo mengine. Katika miaka ya 1990 kulikuwa na kundi la muziki la Vadats. Wao walipiga muziki wenye mahadhi ya Kihindi.
Vijana wa siku hizi maridadi sana, maridadi sana, maridadi sana, tai shingoni, tai shingoni, sigara mkononi, tai shingoni, sigara mkononi, lakini hawana fedha mfukoni.
Wengine wakidai kuwa hata hii taarabu ya leo ina asili ya bara Asia. Mwanakwetu kwa siku ya leo namtazama mwanamuziki Lata Mangeshkar au Mitho kwa jina lingine, ambaye alifanya muziki wake kwa zaidi ya miaka 75 huku akiwa na nyimbo zaidi ya 15,000 na akitumia lugha zaidi ya 36 kikiwamo Kiswahili.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeze kidana masia, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika.
Februari 6, 2022 akiwa na umri wa miaka 92, Lata Mangeshkar alifariki dunia. Na hapo unaposikia mwili wake ulikuwa ukiagwa kwa heshima zote na serikali ya India. Alizaliwa Septemba 28, 1929. Alikuwa ni mwanamuziki mkubwa na mkongwe aliyeheshimika mno katika ulimwengu wa muziki na filamu za India. Hilo lilimsaidia sana kunyakua tuzo kadhaa katika uhai wake. Japokuwa jina lake lilipambwa na medali, makombe, nishani, sifa na pongezi kedekede, lakini maisha yake binafsi yamewashangaza wengi kwamba hadi anafariki hakuwahi kuolewa. Swali ni je, mwanamama huyu alikuwa mtawa? Maudhui ya nyimbo zake hayakuonyesha utawa huo, bali alitaja mapenzi waziwazi kama akiwa miongoni mwa waliopenda na waliopendwa. Mathalan, katika wimbo huo wa Tera Mera Pyar Amar anasema:
तेरा मेरा प्यार अमर, फिर क्यों मुझको लगता है।
Hapo Lata Mangeshkar anaimba kuwa penzi letu la dhati, kwa nini naogopa? Niambie mpenzi wangu, kwa nini moyo wangu unadunda? Kwa nini moyo wangu unakwenda mbio?
है डर। मेरे जीवन साथी बता, क्यों दिल धड़के रह रह कर। क्या कहा है चांद ने जिसको सुन के
Nyota zetu zinasemaje? Mwanga wa mwezi unakwenda sambamba na furaha yetu. Kuna kila ishara ya kupendana, lakini kwa nini naogopa? Penzi letu ni la dhati, kwa nini naogopa? Moyo wangu unaashiria usiku ambao sintousahau, ambao utadumu milele. Kila nitazamapo na kuona wewe, kwa nini nahofia? Penzi letu ni la dhati, kwa nini naogopa? Urembo wangu wote sasa upo tayari.
अमर, फिर क्यों मुझको लगता है डर। कह रहा है मेरा दिल अब ये रात ना ढले, खुशी
Kila furaha ipo tayari, kama tu mawinguni, na wewe upo, nimekushika mkononi mwangu. Nahisi natembea usiku katika mbalamwezi, kwa nini nahofia?
देखूं देखूं जिधर, फिर क्यों मुझको लगता है डर। तेरा मेरा प्यार अमर, फिर क्यों मुझको लगता है डर। है शबाब पर उमंग, हर खुशी जवान है, मेरी दोनों बाहों में जैसे आसमान है।
Penzi yetu ya dhati, kwa nini naogopa? Niambie mpenzi wangu wa moyoni, mapigo yangu ya moyo yanakwenda kasi. Niambie mpenzi wangu, kwa nini mapigo yangu ya moyo yanakwenda kasi?
मेरा प्यार अमर, फिर क्यों मुझको लगता है डर। मेरे जीवन साथी बता, क्यों दिल धड़के रह रह कर।
Umri wa Lata Mangeshkar ulivyokuwa ukisonga ndivyo kiu ya wapenzi wa muziki wake wakitaka kujua nani alikuwa akimiliki mrembo huyo. Tovuti ya Patrick.com wanadai kuwa mchezaji maarufu wa mchezo wa cricket na rais wa zamani wa shirikisho la mchezo huo Raj Singh alikuwa rafiki wa kaka wa Lata Mangeshkar anayejulikana kama Haidar Nas. Ikiaminika kuwa mchezaji huyu wa zamani wa cricket alikuwa akizaliwa katika familia tajiri, akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya Malhar Singh, mtawala wa zamani wa Dungarpur. Inaaminika kuwa Haidar Nas, Mangeshkar na Raj Singh walikuwa maswahiba wa muda mrefu, huku akifanya vikao vingi nyumbani kwa Haidar Nas, huku Raj Singh akijenga urafiki na Lata Mangeshkar taratibu kama mchwa anayebungua mti kwa siri ndani yake. Safari hizo za Raj Singh kwa kaka wa Lata Mangeshkar zikasababisha akamhusuru dada wa rafiki yake.
कितना प्यार तुमको करते हैं हम, क्या जान लोगे हमारे सनम, क्योंकि इतना प्यार।
Penzi yana mambo kweli kweli. Raj Singh kwa kuwa alimpenda mno Lata Mangeshkar hadi kumpa jina la utani la Mitho.
Wapiga umbea wanasema kuwa Lata Mangeshkar na mpenzi wake Raj Singh walikubaliana na wakawa wapenzi na waliweka mpango wa kufunga ndoa yao.
यहाँ भी वही शाम है, वही सवेरा, वही शाम है, वही सवेरा, ऐसा ही देश है मेरा जैसा देश है तेरा।
के प्यार में हम संवरने लगे, देख के आपको हम निखरने।
Kama desturi ya ndoa zote, taarifa zikafikishwa kwa baba wa Raj Singh aliyefahamika kama Malhar Singh. Kweli mzee huyo aliupokea ujumbe huo kutoka kwa mtoto wake na akakataa katakata mtoto wake huyo kufunga ndoa na binti wa familia isiyo na hadhi kama yake. Kwa hiyo ndoto ya Lata Mangeshkar na mpenzi wake ya kufunga ndoa ilipotea kwa sekunde moja tu mbele ya mzazi ambaye hakutaka kijana wake kuoa binti wa kawaida. Cha kustajabisha, Raja Singh aliamua kutii maamuzi ya wazazi wake, lakini alienda mbali zaidi na kutokufunga ndoa na mwanamke yeyote yule katika uhai wake, huku akiwaeleza wazazi wake juu ya uamuzi huo. Kwa kuwa Lata Mangeshkar alimuhusudu pia Raja Singh, matokeo yake na yeye aliweka nadhiri hiyo hiyo hiyo, na wawili hao walibaki kuwa marafiki milele.
तू जहाँ जहाँ चलेगा मेरा साया साथ होगा, मेरा साया, मेरा साया, मेरा साया।
Septemba 12, 2009, Raja Singh alifariki dunia huko Mumbai. Na Lata Mangeshkar amefariki dunia Februari 6, 2022, na huo ukawa mwisho wao wawili. Kubwa la kujifunza katika maisha ya Raja Singh na Lata Mangeshkar ni kutosalitiana tu. Kama mmekubaliana jambo fulani, kama ni kweli mnapendana, msisalitiane.
आएगा, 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 आएगा आने वाला, आएगा, आएगा, आएगा। दीपक बगैर कैसे परवाने जल रहे हैं, दीपक बगैर कैसे परवाने जल रहे हैं, कोई नहीं चलाता और तीर चल रहे हैं, कोई नहीं चलाता और तीर चल रहे हैं। तड़पेगा कोई कब तक बेआस बेसहारे, तड़पेगा कोई कब तक बेआस बेसहारे, लेकिन ये कह रहे हैं दिल के मेरे इशारे, आएगा, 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 आएगा आने वाला, आएगा, आएगा, आएगा।
Na mimi ni Adeladius Makwega.